Ya Rabbi wakubalie.
Al-Ikhlasi, taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tuna wema viongozi wa kusimamia.
Al-Ikhlasi, taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tena ni wachapa kazi twawaaminia.
Al-Ikhlasi, taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Shekhe Suleimani ndiye mwenyekiti, kiongozi makini, mwenye harakati.
Al-Ikhlasi, taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shehe Hamisi huyu madhubuti, katibu Yunasi kwenye mikakati.
Al-Ikhlasi, taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shekhe Hamisi bin Abdul Hamid kwenye taasisi sana ajitahidi.
Dokta Ibrahimu naye Dokta Warda, hawa ni muhimu kwa kutupa tiba.
Mumesharudi Maka, twawapongeza, wito mushaitika kwake.
Warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, leo taasisi ya Al-Ikhlas imetembelea Masjidi Rahmani uliokuweko Mfenesini kwa ajili ya kutoa mafunzo ya ibada ya hija. Kama nilivyosema, taasisi hii hailali, haipumziki kwa ajili ya kutoa mafunzo ya ibada ya hija. Na waomba wazee, watu wazima, mabibi, mabwana, mje kujiandikisha kwenye taasisi ya Al-Ikhlas iliyokuwepo makao makuu yake Kwarara. Unaona, tumefika Mfenesini leo, watu wamepata mafunzo mazuri, wameridhika. Nachokuombeni, Disemba kuna ibada ya umra, kwa hivyo uje ujiandikishe, ulipie mapema kwa ajili ya ibada hiyo ya umra. Vile vile uje ujiandikishe kwa ajili ya ibada ya hija. Safari hii ibada ya hija iko mapema sana. Kwa hivyo huko mbele mtaona mafunzo yanayotoa mwenyekiti wetu na katibu wetu kwa ajili ya kufundisha mahujaji. Fursa hii huipati kwenye taasisi nyingine yoyote. Taasisi yenye kufundisha mafunzo mapema before kabla ya hija ni hii.
Wamekwenda, lakini tutawapa fursa na wao waeleze kitu gani wamekiona kwa taasisi yetu ya hija ya Al-Ikhlas.
Angalia, utaona wewe
Mashekhe, wazee wetu, Allahu subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa adhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik, watangazie watu ibada ya hija, watakujia wanakwenda kwa miguu, wamepanda vipando vilodhofu kabisa, wakitoka kila pembe, liyashhadu manafia lahum, ili washuhudie manfaa yao. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba tuitangaze ibada ya hija. Kwa hivyo hili si jukumu la mtu mmoja, ni jukumu la Waislamu sote kwamba tunatakiwa tuitangaze ibada ya hija. Lakini baada Allah kutoa maelekezo hayo kumwambia Nabii Allah Ibrahim, Nabii Ibrahim akauliza, itawafikia vipi hii sauti yangu? Akaambiwa, Ibrahim, juu yako kutangaza, wa alaina albalagh, na sisi juu yetu kufikisha. Kwa hivyo wewe utangaze, ukishatangaza kazi yako imemaliza. Na wakati ule kulikuwa hakuna vyombo kama hivi ambavyo tunavyo sisi, lakini Bwana Mtume swalla sallam anasema kwa kauli yake Nabii Allah Ibrahim, ikasikia kauli hiyo vile ambavyo vimebebwa katika matumbo ya mama zetu na vile ambavyo vipo katika migongo ya baba zetu. Kwa kauli ile ya Nabii Allah Ibrahim, basi kauli imefika.
Wazee wangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akasema kuambia sahaba na kutwambia sisi, inna Allaha faradha alaykumul hajj fahujju, Allah ameifaradhisha ibada ya hija, nendeni mkahiji. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza kuambia masahaba. Baada ya kueleza kauli hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja katika sahaba akasimama akauliza, ya Rasulullah, akullu amin ya Rasulullah, kila mwaka twende tukahiji ewe Mtume wa Allah? Akullu amin ya Rasulullah, kila mwaka ewe Mtume wa Allah. Akullu amin ya Rasulullah, kila mwaka twende tukahiji ewe Mtume wa Allah. Fasakata, huyu bwana alisema mara tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza. Mara ya tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau kala naam, lau ungenisema ndiyo, la wajabat, lingewajibishwa jambo hili, wala mastata'tum, na msingeliweza. Mwaka katika uhai wa mwanadamu, basi mtu anapiga chenga, bado mambo yangu hayajakaa vizuri, manake kidogo nitaka nifanye mradi kidogo, manake atatafuta kila njia na sababu ya kuyaeleza haya. Wazee wangu, ndugu zangu Waislamu, hija ni ibada adhim na ina siri kubwa sana, na wengi katika Waislamu kwa kweli hatujabubuka bado, lakini hija ina siri kubwa sana. Hija yangu ya kwanza nilikwenda na umri wa miaka 23 kwa taufiki yake Allah, si kwa ujanja wangu, lakini jambo ambalo lilisukuma katika nafsi yangu nilikuwa nalitaka hili jambo, napenda. Sasa moja, ndugu zangu, siri hiyo ya mafanikio, hili jambo tuliwekeni katika nafsi zetu, tuwe na nia ya jambo hili. Watu wanafanya mambo makubwa, utashangaa juu ya umaskini wetu, unyonge wetu. Ukenda mtu ukitizama hapo anapokaa nyumba haipungui milioni 80. Alikurupuka tu akajenga? Hapana, alikuwa na azma, lakini akawa mwenyewe anaweka kidogo kidogo mpaka Allah kampa taufiki, kafikia lile jambo ambalo limo katika nafsi yake. Hal kadhalika hija. Mimi nilikuwa nafanya kazi hizi za kawaida, basi naeka nikipata 20,000 naeka, na kwenda napata 10,000 naeka, ikafika kama 300,000. Siku hiyo katika kutembea kwangu nikaonana na mmoja katika jamaa zangu, akanambia, wewe wenzio wote wanakwenda Uingereza, wanakwenda wapi, Marekani, wanakwenda Canada, wewe vipi, wewe umejipangia? Mimi nikamwambia, bwana, mimi maisha yangu nataka niende Maka. Akacheka sana. Wewe wenzio wanakwenda? Nikamwambia, mimi napenda niende Maka, kama utanifanyia hivyo mimi nitashukuru sana na nitafurahi sana. Akaambia, kweli unataka? Nikamwambia nataka. Una kiasi gani? Nikamwambia mimi nyumbani nina kama 300,000. Akacheka sana. Akanambia zilete hizo. Nikazipeleka. Siku ya pili tu na mimi sikufanya ajizi. Kufika Rajabu akanipigia simu akanambia, chukua pesa hizi, katafute pasipoti na hizi kalipe huko unakotaka kwenda. Ilikuwa 2000 kama na tatu. Nikalipa. Wakati ule hija ilikuwa nilifanyiwa milioni 14 na laki 5. Nikaenda kulipa, ikawa Allah akatia njia na lile ambalo katika nafsi yangu ilikuwa hamu na mapenzi. Na kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhujjaju wafdullah, hujaji ni mgeni wa Allah. Kama hatufahamu ndugu zangu Waislamu, mtu anapokwenda hija basi huyu ni mgeni wa Allah. Indauhum ajabuhu, lolote atalomuomba Allah la kheri atamuitikia. Wa in istaghfaruhu ghufira lahu, au kama kala sallallahu alaihi wasallam, akitaka msamaha kwa Allah, Allah atamsamehe. Kwa hivyo ndugu zangu, leo unakuwa mgeni, umealikwa tu na mtu ambaye ana hadhi, anakualika, furaha yako inakuwaje? Na wakati mwingine kama umepata fursa hasa kubwa, umealikwa na mzee au umealikwa na mama, nafikiri hulali kucha. Watu wako wakikuuliza, mbona babake nani hujalala mpaka sasa hivi, au mbona umeamka mapema leo? Ah, na miadi na miadi, kwani sasa hivi saa ngapi? Ndio kwanza saa 7 usiku huo. Ah, manake ile hamu yako na furaha yako. Kwa hivyo tuwe na furaha yenye kupindukia zaidi tukiwa wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema swala moja ambayo itaswaliwa msikiti mtukufu Haram pale sawa na swala 100,000 katika misikiti yetu yote ya ulimwenguni, na swala moja ambayo itaswaliwa katika Masjidi Nabawi, msikiti wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawa na sala 1000. Uhai wa mtu, uhai gani huo ambao utaishi wewe iwe kama hivyo? Na ndio maana khatibu akatukumbusha mambo mema haya ndio yatatusaidia baada ya kufumba macho yetu kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo natoa wito kwa ndugu zangu mashehe zetu wa Mfenesini, hili tulitie katika nafsi zetu, hususan vijana. Vijana yeye ukimuuliza anakuambia bado ana gari hazipungui 5, anazo gari, ana majumba hayapungui 10, lakini yeye hija tu bado. Manake mimi naambiwa kijana sasa nkenda hija nkenda hija, kumbe ana uchafu wake anaendelea kuufanya. Tuacheni, hatujui tutakwenda lini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na safari hii kwa kweli haina hodi wala haina maelekezo yoyote, ghafla tu unarudi zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khatibu katueleza hapa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, alhajjul mabrur laysa lahu jazaan illa aljanna, hija iliyokubaliwa iliyokidhi vigezo haina malipo yoyote isipokuwa mtu kulipwa pepo siku ya Kiyama. Kwa hivyo wazee wangu, hizo ni fursa, ni fursa tusiziache na tukakaa nyuma. Allah anakupa mbadala. Kuna pepo wazee wangu hapa tukiulizana, kuna pepo ya milioni 17. Ipo pepo hiyo? Kuna pepo ya milioni 17 jamani, ipo? Kwamba leo akatusimamishe Allah siku ya Kiyama, akuite mja wangu Abdallah, mja wangu Hassan, mja wangu fulani, nataka nkulipe uingie katika janna, lakini tufanye hisabu yale niliyokupa katika neema zangu. Nilikupa macho mawili, kuna watu niliwakoseza. Nilikupa miguu miwili, kuna watu niliwanyima wanakwenda kwa mikono, wanakwenda. Kuna watu niliwanyima namna kwa namna ya hawasi hizi, wewe nilikupa. Sasa nataka tufanye hisabu, kuna mtu ataingia peponi? Hakuna, wazee wangu. Kwa hivyo usije ukaona mimi ninatoa hichi, ninatoa mapesa tele. Allah atakurejeshea hicho unachokitoa, lakini muhimu kabisa nia, lakini kumuonesha Allah kwamba wewe uko tayari kwa hili jambo. Baada ya nasaha zangu hizo, mbele yetu tunaona mfano Alkaba, lakini si Alkaba, ili tumeweka ili tupate kupata hiyo taaluma. Hapa mbele tunaiona mfano wa kama mwezi, hii inaitwa Hijri, inaitwa Hijri. Hii mfano wa kama mwezi. Sheikh Kasim Abu Inua waone waliokuwa mbali. Hii inaitwa Hijri. Wazee wa zamani wao wamezoea kuita Hijri Ismail, lakini hii inajulikana Hijri. Haya, inatosha. Lakini kuna kijumba nyuma yetu, kuna kijumba na kuna mlango wa kuingia ndani ya Alkaba. Si huu wa mbele, huu wa mbele tumekosea, lakini kuna inue nayo hiyo waione. Hiyo inaitwa Makamu Ibrahim. Maka kule kuna kijumba kama cha dhahabu hivi kimejengwa, kimetengenezwa. Kwa hivyo hicho tukione nacho, lakini kuna mlango wa kuingia ndani ya Alkaba vile vile. Kuna mlango, mlango huu kwa wale ambao wamepata fursa mwaliko, na hususan hii sana wanakuwa wale viongozi ambao wanazungumza na mamlaka kule, basi wakifika wao wanakuwa wanapata fursa ya kuingia ndani. Lakini kuna nguzo hii hapa, hebu waoneshe kidogo. Nguzo hiyo inaitwa Ruknul Yaman, nguzo iliyoelekea upande wa Yemen. Tumefahamiana? Haya, twende huku, kuna Hajar al-Aswad, tumeweka alama kama jicho hivi. Kwa hivyo hapo ndo ilipo hiyo Hajar al-Aswad, na hapo ndo inapoanza hiyo tawafu. Tawafu ni kuizunguruka hii Alkaba. Ukisikia watu sasa hivi wanafanya tawafu, ujue wanaizunguruka hii Alkaba. Na Alkaba haikuanza leo wala jana, na ndio maana Allah katika maelezo yake anasema wama kana salatuhum inda albaiti illa bukaan wa tasdiya, haikuwa swala yao katika msikiti mtukufu ya Alkaaba hapa haram, isipokuwa kupiga makofi na vikorombo wakizunguka hii hali ya kuwa uchi. Lakini Mtume sa sallam akaja akabadilisha hayo na akasema, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija. Kwa hivyo ibada ya hija tuichukue kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kule ndo inapoanza tawafu, tulipoonesha ilipo Hajare al-Aswad, unainua mkono wako namna hii na kusema bismillahi Allahu akbar, unaanza kuzunguruka. Na kuzunguka kwako hapa tulipoonesha hutakiwi kupita, na hapa wanakuwa askari wanakaa kuwarekebisha watu wasipite hapa ndani, kwa sababu wakipita hapa ndani watakuwa wanapita ndani ya Alkaaba. Kwa hivyo watu wapite huku nje. Kwa hivyo hapa askari wengi wanakuwa wanakaa kuwazindua watu wasipite, kwa sababu ukipita kwamba mzunguko wako utakuwa haujakamilika. Tumesema kwa wanaume na wanawake watiopata fursa ya kupita katika Ruknul Yaman, sunna kupangusa kama hivi, hivyo ndo sunna, lakini sio kufanya vingine vyovyote. Lakini kuna watu masikitiko makubwa, kwa sababu hawajapata taaluma hii, anavua ile ihramu yake au rubega yake ile, anapangusa pangusa, anajipangu kama chui anaogolea. Hayo yote si katika mambo ambayo yanayotakiwa. Sunna kwamba khudhu anni manasika, kumchukueni kutoka kwangu ibada ya hija. Mtume sa salama hakufanya hivyo, lakini ukenda huko ndio utaona kwamba kuna watu wanakwenda bila kupata taaluma hii na wanaharibu ibada, baada yake wanakuja hakuna kinachopatikana ndani yake. Kwa hivyo wazee wangu, taasisi yetu Al-Ikhlas miongoni tuliokwenda nao katika mji wa Mfenesini, Sheikh Hebed na Sheikh Qasim tumekwenda nao, na katika tawafu hii kwa kweli kunajaa watu kama mnavyoona katika ma TV. Sisi tulikwenda kama watu 95 wa taasisi yetu. Kwa taufiki yake Allah hajatuponyoka hata mmoja, kwa sababu tulijipanga vizuri, na sisi taasisi yetu tunajua hii ni dhima. Usimchukue mtu ukifika pile ukamsukuma huko ukawa hujui kama ibada kaifanya au hajaifanya. Kwa hivyo sisi tunachukua hii dhima na tunamshukuru Allah, yeye mwenyewe ataeleza nini kaona kwa ikhlas. Lakini kama tulivyosema, tawafu inaanza pale ilipo Hajar al-Aswad na kuizunguruka Al-Kaaba hii kwa adhkari ambayo utachagua mwenyewe, ima astaghfirullah au utamsalia Mtume au utasoma chochote katika Qur'an. Lakini utapofika katika Ruknul Yaman, sunna kama uko karibu unapangusa huko karibu, mfano unapita kama kule, lakini unaona kama unapita sasa hapo, adhkari yako au uradi wako, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, Mola wangu nipe katika dunia yaliyo mazuri na ukanipe akhira yaliyo mazuri na unikinge na adhabu ya moto. Unakithirisha kuleta hizo, unakithirisha na dua zako nyingine. Wazee wangu, hapa ilipo Alkaba kule Maka ilipo usawa ule ndo usawa ilipo Baitul Maamur, msikiti mkubwa mtukufu huo uliokuwa mbinguni, ilipo pale ilipo huko Maka hiyo Alkaba. Kwa hivyo dua kwa kweli muhimu, watu wajitahidi, tufanye juu ya Allah anavyotuwafikisha, tutie nia, twende tukatekeleze ibada ya hija. Lakini sisi taasisi yetu tunaanza Madina na kuna taasisi zinaanza Maka. Kwa hivyo wanaoanza Maka wana kituo chao ambacho hicho watatakiwa wahirimie, manake watie nia kwamba wanaingia sasa katika ibada. Na wale waliokuwa Madina kuna kituo vile vile wanatakiwa wahirimie, wanaingia katika ibada. Kwa watu wa Madina tuna kituo chetu kinaitwa Dhul Khulaifa. Kituo hicho tunakwenda pale, sasa hivi ni msikiti, zamani kulikuwa na bonde, na hapo ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba musali katika bonde hili tukufu. Bonde hili lilikuwa linaitwa Atik, lakini sasa hivi ni msikiti mkubwa mzuri kama huu. Tunakwenda tunasali, baada ya kusali tushavaa nguo zetu na tunahirimia sasa, tunaingia katika mabasi kuleta zile talbia, labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tunakuitika Mola wetu, tunakuitika, tunakuitika Mola wetu, huna mshirika. Shukrani zote na neema zote ni zako Mola wetu, huna mshirika Mola wetu, huna mshirika. Hayo ndo maneno ya hujaji anapokwenda kuitekeleza ibada ya hija.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atokithirisha kuyaleta kwa wingi maneno haya, basi anasamehewa madhambi yake. Kwa hivyo iweje ibada ambayo imekidhi vigezo vyote ukarudi usisamehewe? Umefanya kama vile alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukafanya vizuri, taban utakuwa alhajjul mabrur laysa lahu jazaan illa aljanna. Kwa hivyo vijana wetu wanahirimia katika kile kituo cha Yalamlam cha Dhul Khulaifa, kwa sababu wao wameanzia Madina, na wale wanaoanza Maka na wao wanahirimia katika kituo chao kinaitwa Yalamlam, kwenye anga, juu ya anga huko wanahirimia. Lakini sisi tunahirimia kwenye kituo cha ardhini kama alivyofanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo vijana, hirimieni sasa muingie.
Basi njoni. Labbaik Allahumma umra, labbaik Allahumma labbaik,
Kwa hivyo kuhirimia ni kusema kama walivyosema wao, labbaik Allahumma umra, tunakuitika Mola wetu tunakwenda kufanya umra.
labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Hujaji anapoingia Maka anafanya tawafu tatu. Tawafu ya kwanza inaitwa tawafu al-qudum, ndio hii ambayo tunaifanya. Lakini kuna tawafu nyingine inaitwa tawafu al-ifadha, tawafu ya hija, mwezi 8 mfungo 3 anahirimia Maka pale, anaondoka anakwenda katika sehemu za mashairi, na hizo tutakuja tutaomba mashehe hapa tuje tena kufanya. Lakini kuna tawafu nyingine inaitwa tawafu alwadai, tawafu ya kuaga. Kwa hivyo leo tunafanya umra, hakuna vitendo vingine, hatuendi kulala Mina, hatuendi kurembea jamarati. Leo tunafanya jambo moja tu, nalo ni umra, kwa sababu hatutaki kukwazeni. Tunafanya jambo moja, tutaomba siku tena tuje tena tuoneshe mambo mengine yanayoendelea ya ibada. Kwa hivyo tunaanza mashehe.
Bismillah, Allahu akbar.
Bismillah, Allahu akbar. Kama tulivyosema, tunaanza sasa kufanya hiyo tawafu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa wanaume tumeona bega la kulia limeachwa wazi, au mabwana wakimaliza itabidi wakachinje, kwa sababu hutakiwi kuvaa fulana wala kanzu wala chochote.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Ihram zako, shuka zako mbili, rubega ya juu na shuka ya chini, haivaliwi bukta, haivaliwi chupi, unapewa ukanda tu basi, sawa eh?
Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo hawa wakimaliza wakachinje, kila mmoja atachinja kichinjwa hapo ili kutakasa hiyo ibada yake.
Fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Lakini tumeona wanakwenda ule mwendo wa matiti.
Allahu akbar.
Kwa wanaume wanatakiwa waende mwendo kama huo, mizunguko mitatu, raundi tatu za mwanzo, lakini wakati wa hija inakuwa haiwezekani kwa sababu watu wameshonana.
Atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Ukifanya hivyo utakuwa una kera watu wengine na kujipatia madhambi.
Allahu akbar.
Kwa hivyo itabidi lazima ustahimili mwendo ambao wakati mwingine dakika 5 umekaa hapa unakwenda hivi tu, kwa ule msongamano wa kubanana watu.
Allah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Haya basi, inatosha. Tumeona jamani, mizunguko mitatu tumekwenda ule mwendo wa matiti, lakini mizunguko iliyobakia yote tunakwenda mwendo wa kawaida. Ni sunna hiyo aliyofanya Mtume. Lakini bega la kulia lilikuweko wazi, sasa hivi wanafunika mabega yote kama tunavyoona, wanaswali nyuma ya makamu Ibrahim. Na hapa ni kutekeleza ile amri ya Allah, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam kishamaliza tawafu, Saidna Umar anamwambia Rasulullah, kwa nini hatuswali hapa nyuma ya makamu Ibrahim? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakujaja amri ya kufanya hivyo Umar. Muaminiwa wa mbinguni Jibril anakuja anamsomea Mtume sallallahu alayhi wasallam, watakhidhu min maqamu Ibrahima musalla, na uifanye sehemu aliosimama Ibrahim ni sehemu ya kusalia. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau kana nabiyan ba'di, lau kama kungelikuwa na utume baada yangu, Omar ingekuwa mtume, kwa sababu yale zile rai zake zinawafik na ile wahai kutoka mbinguni. Kwa hivyo hapo anatekeleza amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusali nyuma ya makamu Ibrahim rakaa mbili, na rakaa mbili hizi zinaswaliwa sunna, hakuna imam, tunapanga safu na mahujaji, kila mtu anaswali nafsi yake. Suratul Fatiha, Suratul Kafirun raka ya kwanza, raka ya pili Suratul Fatiha na Suratul Ikhlas, kul huwallahu ahad. Baada ya kumaliza hapo sunna hii, tunawaambia watu wafanye dua fupi, kwa sababu ukifanya dua refu utakuwa utasababisha mazonge, kwa sababu watu wengi wanataka kuswali nyuma makamu Ibrahim. Lakini kama uongozi hatulazimishi, lazima tuswali pale, tutafute sehemu itakuwa salama kwa mahujaji wetu kwenda kuswali. Kwa hivyo ushamaliza pale kutekeleza rakaa mbili zile, sasa hivi tunaona wanakwenda kunywa maji ya Zamzam, sunna almau zamzam lima shuriba la, wanafungua Zamzam Wanakunywa na kujipaka katika vichwa vyao. Almau zamzam lima shuriba la, maji ya Zamzam kwa kile ambacho utakinuia. Kwa hivyo unaomba dua kabla ya kunywa, ikesha unakunywa Zamzam, ya Rabbi, kwa Zamzam hii niondoshee maradhi haya niliyokuwa nayo nini. Unaomba dua ino, kisha unakunywa na kujipaka katika kichwa chako. Tunaona sasa wanakwenda kuitekeleza sai, wanakwenda zao kupanda katika kile kilima. Inna safa wal marwata min sha'airillah, tayari wako katika kilima cha Safa na Alkaaba tunaiona kwa mbali. Hapa kuna azkari nataka isome mara tatu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Tukimaliza mara tatu tunatembea baina Safa, na kwa sababu bado tuko katika ibada, kwa hivyo mtu anasoma adhkari anayotaka, mfano anamswalia Mtume, analeta istighfar kwa wanaume. Tutapofika katika taa za rangi kijani, kuna taa rangi kijani, lakini kwa wanaume tunaonesha mfano hapa, tumewaona wanavyokwenda ule mwendo wa matiti. Kwa hivyo tunakwenda mwendo huu wa matiti, tunafunga adhkari kwanza mpaka tumalize kwenda mwendo ule, tunatembea kama kawaida, tunaleta adhkari zetu mpaka Marwa. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Tunaisoma adhkari hii mara tatu, tukimaliza tunatembea baina ya Marwa. Kwa hivyo hivi ni ufupisho. Tukimaliza hapa tunajalia tumemaliza miendo yetu saba, tunarudi sasa hoteli kwenda kupunguzana nywele zetu. Kwa hivyo tunaona wanapunguzana kufanya ile suna, wanapunguzana nywele zao, kila mtu anampunguza. Kwa hivyo hapo anakuwa yuko huru, tunarudi kwenda kukoga na kuvaa nguo zetu za kawaida. Tumemaliza kufanya umra, tunangoja mwezi 8 sasa tuhirimie ibada ya hija. Kimukhtasari, ndugu zangu, tunampisha ustadhi maalimu wetu Alhaji Hemed atoe kimukhtasar kaiona vipi Ikhlas.
Rahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kwa kusali sala ya jamaa hii na kutembelewa na wageni watukufu ambao wamekuja hapa kwa ajili ya mafunzo mafupi ya hija. Mimi ni mmoja ambaye nimefaidika na taasisi hii na kijana wangu Said Kasim, tumeenda hija kwa kupitia taasisi hii. Kwa kweli nikikuelezeni yaliyo mengi basi naona chakula cha mchana kitakushindeni. Nitakwambieni kwa ufupi tu. Taasisi yetu hii Ikhlas ni taasisi ambayo kama ambavyo liko jina lao Ikhlas ni kufanya jambo kumtakasia Mwenyezi Mungu katika hiyo ibada. Kwa hiyo ukiambiwa ufanye kwa ikhlas jambo, basi ulifanye kwa kulitakasa kwa ajili ya Allah pekee, si kwa kitu chinginecho. Ndio tafsiri ya ikhlas. Sasa wanafanya kazi hii ndugu zetu hawa bila kutarajia mapato yoyote katika ulimwengu. Wanafanya kazi hii kwa ajili ya kuitakasa ibada ya hija, watu waende kule wapate hija zao kuwa sahihi ili wasamehewe madhambi yao. Kwa kweli taasisi yetu ikiongozwa na mwenyekiti wanajituma sana katika ibada hii. Kuanzia mwanzo tulipoondoka mpaka tumerudi hawapumziki kuhakikisha mahujaji wao wanaokwenda nao wanafanya ibada zao kikamilifu, hawapotei, hawapati shida ya aina yoyote. Wao wanakuwa wanakaa mbele, sisi tunakaa nyuma. Hakuna hata siku moja tumefanya ibada peke yetu pasi na wao kuwa wako mbele wanatuongoza katika ibada hiyo. Matarajio yetu ni kwamba ibada zetu zimekamilika vizuri.
Kwa sababu wao hawachoki kuhakikisha walioenda nao wanafanya ibada kama ilivyo taasisi yao. Ningekuombeni Waislamu wenzangu, ndugu zangu, kwa yule ambaye anatia nia ya kwenda, au ndugu yako au kaka yako au shangazi au mjomba, ukasikia anataka kwenda hija, basi ningekuomba umkurubishe sana katika taasisi yetu hii, ili waende wakaone mazuri katika ibada zao. Na kuombeni hilo la mwanzo. Kwa kweli sisi tuliokuwa na watu 95 tumefaidika, na kila anayekwenda akitaka kwenda tena lazima achague taasisi hii. Kwanza huduma zao ziko karibu, hoteli yetu iko karibu na msikiti wa Maka, hoteli yetu iko karibu na msikiti wa Madina. Kuna mtu anaweza akawekwa Mahonda, msikiti wa Maka uko hapa, hana sala hata moja anayoipata katika sala ya jamaa katika msikiti wa Maka. Tumeelewana vizuri? Anawekwa Mahonda halafu msikiti wa Maka uko hapa. Kwa hiyo sala zote yeye anasalia huko huko Mahonda, hawezi kuja huku kutokana na umbali wa msafa aliokuwa amewekwa. Lakini sisi tunakaa hapa hotelini kwetu, basi Mfenesini madrasa pale ndio uko haram. Sawa, hoteli yetu iko hapa, madrasani kwangu ndio ipo haram. Kwa hivyo ukitoka unaenda kusali sala zote kwa jamaa katika msikiti wa Maka. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wakati kuna ndugu zako wao hawaupati msikiti wa Maka ila kwa kwenda kufanya tawafu na kwenda kufanya sa'i, lakini hawapati ibada hiyo. Kwa hivyo Madina tumekaa karibu na msikiti na alhamdulillah sala zote tumepata kusali msikitini, na Maka tumekaa karibu na msikiti, sala zote tumefanya msikitini. Ibada zetu zote tukiwepo Mina tunakuwa na viongozi wetu, tukiwepo Muzdalifa tuko na viongozi wetu. Kila ibada viongozi wetu hawa basi wako mbele, sisi tuko nyuma. Kwa kweli hawapati usingizi. Madaktari ndani yake wanakuwemo kike kiume, wa kuangalia afya zetu. Huduma za chakula tunapewa huduma zaidi tunapokuwa tunakula hapa. Kwa kweli nakuombeni ndugu zangu, kila ambaye umemsikia jamaa yako ataka kwenda hija au wewe mwenyewe kwenda hija, si lazima pesa, ni kutia nia tu. Mungu anaweza kumsakhirisha mtu. Mimi sijaenda kwa pesa, mimi nimepelekwa tu. Tumeona vizuri? Kwa hiyo sikutoa pesa zangu, kwa kuwa nilitia nia, kwa hiyo mmepelekwa. Kwa hiyo nawe tia nia, Mwenyezi Mungu atajalia, atatoka mtu huko atamsakhirisha, utapelekwa hija pasi na kutoa pesa zako. Tumeona vizuri? Kwa hiyo tia nia tu. Kwa hivyo semina zao hawa zinaanza huu mfungo 4. Nataraji tarehe na semina za hija zimeshaanza kesho taasisi inaanza ibada za hija. Kwa hiyo semina zao wanaanza mfungo 4. Hebu tazama mfungo 4 mpaka mfungo 3. Bila shaka utakuwa hujajua ibada ya hija. Bila shaka utakuwa ushaijua. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo semina zinaanza. Kwa hiyo kesho semina zinaendelea kwa wale mahujaji waliotia nia. Sasa na wewe kama umetia nia japo hujatoa pesa, tukuelekeze hapo pahala mnapo semina kesho uweze kuhudhuria. Na ikiwa uko tayari mimi nitatoa gari nikupeleke, utajaza fomu kule. Tumeelewana vizuri? Halafu namwachia Mungu, ya Rabbi, nimetia nia ya hija, kazi na kuachia wewe. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kwa yoyote aliyotia nia kesho anione pale madrasa, tutoe gari tuwapeleke kwenye taasisi yetu. Tumeelewana vizuri? Ukajaze fomu halafu muachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe au ndugu yako yoyote, na kuombeni kila aliyotia nia mkaribisheni katika ikhlas. Sawa eh? Atajionea mengi katika ibada yake. Mimi nadhani hayo yatoshe. Wakija tena ndugu zetu tutasema tena. Tumeelewana vizuri? Lakini tumefaidika kiasi ambacho siwezi kusema ile faida ambayo tumeipata. Tumeelewana vizuri? Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyekiti hapa amezungumza na amefafanua ibada ya umra, lakini tunachosisitizana ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema taajjalu ila alhaji fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu, harakisheni mwende katika ibada ya hija, kwani hakika mmoja wenu hajui ni kitu gani kitachomtokezea baada yake. Kuna maradhi, kuna kufilisika, kuna kifo. Sasa kama Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia, basi weka nia kama alivyotangulia maalimu hapa, yaliyobakia muachie Allah subhanahu wa ta'ala, yeye atayatengeneza. Weka azma ya kweli, Allah ataiwafikisha. Lakini vile vile tufahamu kwamba ibada ya hija ni kwa miaka hii ni ibada ambayo inahitaji matayarisho ya mapema sana, kwa maana sisi tuko hija kule hatujarudi, basi tayari vikao vya matayarisho ya ibada ya hija ya mwakani vimeshaanza, na utaratibu mzima wa ibada ya hija kwa mwaka huu tumeshapewa kwamba ifikapo tarehe 21 mwezi wa 12 iwe tayari taasisi zote zimeshafunga mikataba. Hebu angalia sasa hivi tuna mwezi wa 7, 8, 9, 10, 11, 12 Rajabu hapo iwe tayari, miezi 5 tu hiyo iwe tayari, mambo yote yameshapangwa. Na hili haliwezekani kwa taasisi bila ya kuwezeshwa na mahujaji wenyewe, kwa sababu wao mahujaji walipe ndio taasisi iweze kwenda kulipa kule. Sasa tunachosisitizana ni kwamba tujiandikishe mapema, tujiandikishe mapema, na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia chochote, anza kutanguliza mapema, kwa sababu hicho ambacho ulichokiweka huko akaunti au ulichokiweka pahala popote, ukifumba jicho sasa hivi, hicho si chako, hicho ni cha warithi wako. Baada ya hapo, wao watakuwa na khiari sasa, ima wakupe kwa maana wakakutekelezea ibada au wagawane, na uwezekano wa kugawana ni mkubwa zaidi kuliko wa kukuachia wewe ukaenda kuhijiwa. Lakini ukiwa umekitanguliza katika taasisi, basi inakuwa taasisi inakukingia kifua kwamba leteni mtu ili aende akafanye ibada hii ya hija kwa niaba, kama ilivyotokezea katika mwaka huu. Kuna wenzetu walikuwa mmoja anahudhuria katika mafunzo, ghafla amefikiwa na umauti. Basi taasisi kwa kuwa ameshafanya malipo, taasisi ikawataka warithi wake mlete mtu ili aende akahiji, na alhamdulillah ikahijiwa. Tujiulize, je, yule zile fedha kama hakuzitanguliza, si watu wangegawana mafungu? Akasema mwenyewe alikuwa hai bwana, kwa nini asifanye? Kwa nini asifanye? Na mwingine vile vile Pemba naye imetokezea kesi kama hiyo. Kwa hiyo na sisi sote ni maiti watarajiwa. Ile akiba ambayo uko nayo basi itangulize. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataitia baraka na ataifungua. Kwa hiyo tujitahidini jamani, ibada ya hija ni ibada ya mapema, na kila ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia uwezo basi ajitahidi uwezo ule autumie katika kheri. Kuna baadhi ya watu wanao uwezo lakini ima wameghafilika au hawajijui kama wana uwezo. Mathalan, pengine mtu ana shamba hivi kubwa ambalo pengine akikata viwanja viwili vitatu tu basi anakwenda hija. Uwezo huyo anao, hata kama anapandia baskeli au hata kama pengine hana utajiri, hana shilingi, lakini ile asset au kile kitu peke yake ni pesa. Au wengine wana mali ya urithi hawajagawana, ambapo ikigawiwa mali ile basi anapata fedha tu za kwenda hija. Huo vile vile ni uwezo. Pengine mtu ana nyumba zaidi ya moja, hana mahitaji na zile nyingine, basi hiyo moja anaambiwa uza uende hija, baki na zile ambazo au ile ambayo una mahitaji nayo. Ana vyombo vya usafiri zaidi ya kimoja ambavyo pengine riski zake hazimpigi chenga, kile cha ziada anatakiwa auze ili aweze kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo jamani, uwezo si wale matajiri wakubwa, bali uwezo hata miongoni mwetu sisi watu wa wastani, basi inawezekana mmoja wetu akawa na uwezo bila kujiwa. Kwa hiyo tujiangalie, tujiangalie kama uwezo upo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anauona na atawajibika mtu kutokana na huo uwezo alionao, ikiwa hakwenda kuitekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo tumwombe Allah Azza wa Jalla tuwafikishe katika kheri, na wale ambao walioweka azma basi Allah Subhanahu wa Ta'ala wawafikishe ili waende katika ibada ya hija, na kwa wale ambao pia hawana uwezo, Allah wape uwezo ili nao waweze kwenda kuitekeleza ibada hii. Sasa kama pengine kama kutakuwa na maswali mawili matatu ili tuweze kumalizia shughuli yetu inshallah. Turejeshe kwa imam kama naam.
Uwezo katika suala zima la hija. Sasa kupitia na hizi taasisi kwa sasa hivi, basi kuna kitu kimoja kinafanyika. Je, hapa tu ndo suala langu lilipo, umepatikana uwezo au haujapatikana? Mathalan, hao watu ambao wanastaafu au wanaokuwa wamekaribia kustaafu, wakenda katika zile taasisi, taasisi inawachukulia dhamana kwa kile ambacho hawajakipata. Je, hapa wanahiji ndani ya uwezo au wako nje ya uwezo? Kwa sababu haya ni masuala sisi kama walimu wa madaris tofauti, lakini tunayapata kutoka.
Kwao ili hija zao wanazozihiji wanataka ziwe sahihi.
Tayib, sawa. Shukran maalim. Umetangulia kuitaja aya Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, kwamba kwa ajili ya Allah imewajibishwa kwa watu kuhiji katika nyumba ya Al-Kaaba kwa yule ambaye aliyeweza kushika njia ya kuelekea huko. Waman kafara, na atakayekufuru na kukanusha, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Allah ni mkwasi, hahitaji walimwengu. Kwa maana mtu ana uwezo lakini yeye ikawa hakwenda, basi Allah hahitaji malimwengu, hahitaji pesa zetu, hahitaji. Swali lake maalim ni kwamba ile mtu akichukuliwa dhamana, kwa maana ana matarajio labda ya kustaafu mwezi wa sita, lakini hija mwezi wa tano, ndio eh? Kwa hiyo akaenda kwenye taasisi, ikamwambia sawa, tutakupeleka, utakapokipata mwezi wa sita utakuja kulipa, ndio eh? Kwa hiyo je, huyu uwezo anao au hana? Hapa kisharia huyu anahesabika madam kitu kile ni cha uhakika kupatikana na kipo, muda wake tu haujafika, basi huyu uwezo anao, sawa eh? Uwezo anao, lakini tu ni uwezo muajjal, istitaa muajjala, uwezo ambao unakuja baadaye. Kwa hiyo ikiwa ni uwezo ambao unaotarajiwa kuja baadaye na una uhakika, hauna mashaka, basi huyo anaambiwa kwamba uwezo anao, na hata akienda katika hija katika hali kama hiyo, anahesabika kwamba hija yake ni sahihi kabisa na amepita misingi sahihi, na ni katika ile fastabiqul khairat, kimbilieni katika kheri. Pengine huyo ameona kwa hali ninayokwenda nayo hii mwakani mie nitakuwaje? Ah, bora niwahi hapa hapa. Kwa hiyo na ili kwamba na taasisi imsaidie yule, basi ndio inamshauri hivyo kwamba twende, alafu utakuja kulipa ukirudi, au toa kiasi hichi alafu ukirudi utakuja kukamilisha. Pia nayo si katika mambo ambayo hayafai, la ni mambo ambayo yanafaa kabisa. Yule ambaye hana uwezo kabisa, labda anasema nipelekeni mimi nikirudi tena nitahangaika nikutafutieni kitu nikupeni, yule ndo atasema kwamba huyu hana uwezo, sawa eh? Yule ndo hana uwezo. Lakini mtu pengine mimi na mirathi yangu ndo nipo katika kuitangaza, nikiuza tu na basi, huyo uwezo anao, haujafika tu, lakini uwezo anao tayari. Mali naam, kama kuna swali jingine, fikiri tumemaliza eh? Inshallah basi turejeshe kwa imam ili tupate kumaliziwa kwa neno la kumalizia na dua inshallah. Shukran. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikizungumza kama imamu wa msikiti na kwa niaba ya kamati ya msikiti, basi kwanza kabisa tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa ujio wa taasisi hii ya Ikhlasi katika msikiti wetu kwa ajili ya kutupa faida nyingi sana katika jambo hili la ibada ya hija. Wengi wetu tulikuwa tuna hamu na shauku ya kutaka kupata mafunzo ya hija kivitendo. Walillahi alhamdu, leo yameanza na tunatarajia kwamba yataendelea siku za mbeleni, ili kusudi tupate kujua mambo mengi yanayohusiana na ibada hii, ili tusione uzito kwenda kutekeleza ibada kama hii, kwa sababu wapo ambao wana uwezo lakini anajiona kama hana uwezo, lakini kumbe uwezo anao. Kwa hiyo kwa ujio wao, basi wale ambao wamejisahau itakuwa ndio sababu ya kukumbuka na kuhamasika na wao kutekeleza nguzo hii ambayo ukikosekana hii, ina maana mtu ameondoka katika Uislamu, kwa sababu miongoni mwa nguzo ya Kiislamu ni nguzo ya hija.
Hii ni ya lazima, liman istataa ilaihi sabila, kwa yule mwenye uwezo. Kwa hiyo mtu akishakuwa na uwezo na hakutekeleza ibada hii mpaka akaondoka duniani, manake amekufa katika njia iliyokuwa sio sahihi. Kwa hiyo ujio wao hawa ni jambo zuri sana na kubwa sana, tunapaswa tuwashukuru sana. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha tuwashukuru hawa kwa sababu ya kuja hapa kutupa faida kama hizi, na tunaomba wasije wakachukua siku nyingi sana bila kuja tena hapa kwa ajili ya kumalizia pale walipofikia leo, kwa sababu leo ndo kwanza tunaambiwa wameanza hatua ya kwanza, lakini kuna hatua zinazoendelea, kuna mambo mengi yanaendelea baadaye katika hija. Hapa tumeanza umra tu, hata hija yenyewe bado haijaanza, imeanza umra tu kwanza. Kwa hiyo tunawaomba wasije wakachukua muda mrefu sana, waje tena hapa kwa ajili ya kuendelea na kutoa elimu hii. Baada ya hapo, baada ya kuwashukuru, tunaomba tumalizie kwa dua. Tunaomba tumalizie kwa dua kwa ajili kila mmoja aendelee na shughuli zake. Al-Fatiha. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tad'a fina wala ma'ana wala minna shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.
Ya Rabbi Wakubalie.
والحمد لله رب العالمين.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tuna wema viongozi wa kusimamia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tena ni wachapa kazi twawaaminia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Shekhe Suleimani ndiye mwenyekiti, kiongozi makini mwenye harakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shehe Hamisi huyu madhubuti, katibu Yunasi kwenye mikakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shekhe Hamisi bin Abdul Hamid kwenye taasisi sana ajitahidi.
Dokta Ibrahimu naye Dokta Warda, hawa ni muhimu kwa kutupa tiba.
Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake.